Nyota wetu wamefanya kazi nzuri, tumemdungua Ihefu goli 2 safi, tumewalipia kisasi timu zote za Dar es Salaam ambazo zimewahi kufungwa na Ihefu. Tumemlipia kisasi Yanga, alifungwa pale. Tumemlipia kisasi KMC, alifungwa pale. Tumemlipia kisasi Azam FC, alidhalilishwa pale. Kwa hiyo wana Dar es Salaam, msikae kinyonge, mbabe wenu amekwenda kuwasaidia huko Mbarali. Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, ndiye ambaye ametujalia ubora huu wa kuweza kupata ushindi katika uwanja mgumu wa Mbarali, uwanja mgumu wa Highland Estate, uwanja mgumu wa Ihefu. Ubora wa wachezaji wetu hii leo ndio ambao umekwenda kuamua matokeo na hatimaye kupata ushindi. Haikuwa rahisi hata kidogo. Tunafahamu quality, ubora waliokuwa nao Ihefu, tunafahamu experience waliokuwa nayo wachezaji wa Ihefu, lakini yote yote determination ya wachezaji wa Simba ndiyo ambayo imeenda kuamua matokeo na hatimaye kuvuna alama tatu ngumu kweli kweli. Hakuna ambaye alitegemea kama Simba ingeweza kuondoka na ushindi mnono wa design hiyo kwa aina ya kikosi ambacho kilipangwa, lakini tuliwaambia wachezaji wetu ya kwamba hata kama hampati nafasi ya kucheza mara kwa mara, lakini hii nafasi ambayo mmeipata hii leo, mnapaswa kuonesha kwamba ninyi ni bora, mnapaswa kuonesha kwamba ninyi ni wachezaji wa Simba. Wachezaji wa vilabu vyote 15 vya ligi kuu ya Tanzania bara wanatamani kuja kuchezea Simba. Kwa ninyi lazima muoneshe kwamba ninyi ni exceptional kwa kuchezea Simba, twendeni mkawafunge Ihefu. Na kweli nyota wetu wamefanya kazi nzuri, tumemdungua Ihefu goli 2 safi, tumewalipia kisasi timu zote za Dar es Salaam ambazo zimewahi kufungwa na Ihefu. Tumemlipia kisasi Yanga, alifungwa pale. Tumemlipia kisasi KMC, alifungwa pale. Tumemlipia kisasi Azam FC, alidhalilishwa pale. Kwa hiyo wana Dar es Salaam, msikae kinyonge, mbabe wenu amekwenda kuwasaidia huko Mbarali.
Walikuwa nasema wanapasua vigogo wote, kwa hivyo kuto kupasuka kwa Simba
Na usiseme ya kwamba kiwanja changu kigumu kama Simba hajafika hapo. Usiseme ya kwamba kiwanja changu watu hawapati mabao kama Jean Baleke hajafika hapo. Kwa hiyo chochote kilikuwa kinawezekana kusemwa wakati huo, lakini madhari Simba amekwenda hapo, amebadilisha kila kitu. Highland Estate panafungika, Highland Estate watu wanaweza wakapata ushindi.
mliwapumzisha wachezaji wengi sana, ni hofu ya kuelekea kwenye dabi.
Si hofu, ni kuwapa nafasi na hawa wengine watakaa kama mayai zote wakisubiri kutamia, lazima na wenyewe wapate nafasi ya kucheza. Kwa hiyo tukapumzisha wachezaji wengine, na nyinyi jamani, tendeni mkaoneshe thamani yenu ya kuwa Simba Sports, na wametuonesha kwamba wanastahili kuwa wachezaji wa Simba Sports.
Kuna shabiki kwenye kibanda umiza alivyoona yupo Sawadogo kaondoka mapema, akasema hakuna biashara tena hapa, pengine
Na huyo sio Simba, huyo
sio Simba,
huyo sio Simba.
lakini pia katoka mapema. Kuna shida nyingine tofauti na kwamba kiwango chake kionekana hakikuwa sawa sawa.
Ni mipango ya kiufundi. Mwalimu Pep Guardiola, Juma Mgunda na Pamba Loketo Robertinho ndio ambao wanaweza wakaeleza kiufundi kwa nini waliamua kumpumzisha dakika 20 tu Ismail Sawadogo.
Bila shaka mnaondoka mapema sana Mbarali kwa ajili ya kujiandaa kuelekea kwenye dabi. Siku zimekwisha, Ahmed Ally.
Ya tunaondoka Mbarali usiku huu huu, tunarudi Mbeya mjini. Bahati mbaya ndege siku hizi za Mbeya zimekuwa ni za usiku usiku, kwa hiyo tutaondoka Mbeya kesho usiku kurejea Dar es Salaam, kwa maana Jumanne usiku kurejea Dar es Salaam. Kesho nzima tutashinda Mbeya tukifanya mazoezi ya recovery pale Mbeya. Jumanne usiku tutaanza safari ya kurejea mjini Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kujiandaa sasa na mechi nyingine ambazo ziko mbele yetu.
Na kambi itakuwa wapi mara baada ya kutoka huko sasa? Maana yake sasa hivi ni safari ya kuelekea kwenye dabi yenyewe. Kambi inaenda wapi? Zanzibar au Bagamoyo tulikozoea kusikia?
Tumecheza na Giant Africa Raja Casablanca, kambi kwa Bunju, kambi ilikuwa Mbweni. Hatuwezi kwenda kucheza na Yanga tukahama kambi. Kwa hiyo kambi yetu itakuwa Mbweni. Ikitokea tukaamua kubadilisha mazingira kwa mahitaji ya timu tutafanya hivyo, lakini mpaka sasa hadhi yetu ni kwamba tutakuwa zetu pale Mbweni. Sisi ndio timu ambayo tuna kambi nzuri, kambi bora.
Hostel za kisasa kabisa, wachezaji wanakaa, wanaenjoy, wanakula maisha, kila mtu na room yake, yani maridadi. Hawaishi kama boarding school, wanaishi kama kambi ya mpira wa miguu. Kwa hakuna haja ya kuhamahama.
Mashabiki wa Simba kuelekea kwenye dabi wana wasiwasi na kutokuwepo kwa Kapombe. Kapombe anaendeleaje mpaka dakika hii?
Shomari Kapombe alikuwa mapumziko ya siku chache na yameshapita. Ilikuwa ameandikiwa ukose mchezo huu dhidi ya Ihefu kule Mbarali na imeshapita hiyo. Maana yake ni kwamba timu itakaporejea kutoka kwenye mechi ya dhidi ya Ihefu, Shomari Kapombe atarejea, Henock Inonga Baka atarejea, Augustine Okra atarejea. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wana mapumziko mafupi hapa watarejea sasa kuja kuanza maandalizi ya kuelekea tarehe 16 yetu.
Kwa hiyo unawatoa unyonge mashabiki wa Simba na kuwatoa hofu kwamba wasiloe yale majembe yao yapo yatakuwepo kwenye dabi.
Yaani hata kama wanakosekana, Simba tuna timu, tuna wachezaji wenye uwezo wa kucheza kila mchezo, wenye uwezo wa kucheza mechi yoyote ile. Kwa hiyo wala wasiwe na mashaka, lakini kuondoa wasiwasi zaidi, Shomari Kapombe atakuwa pale, Shaba Zibu Junior atakuwa pale, na kila mmoja atakuwa pale, Aishi Manula atakuwa pale, Henock Inonga Baka atakuwa pale, Mwamba Kanuti Saido yuko pale.
Umemsahau Sawadogo atakuwepo naye.
Wadogo atakuwepo, unampenda eh?
Unaondoka mapema sana Mbarali kwa ajili ya kujiandaa kuelekea kwenye dabi. Siku zimekwisha, Ahmed Ally.
Ya, tunaondoka Mbarali usiku huu huu, tunarudi Mbeya mjini. Bahati mbaya ndege siku hizi za Mbeya zimekuwa ni za usiku usiku, kwa hiyo tutaondoka Mbeya kesho usiku kurejea Dar es Salaam, kwa maana Jumanne usiku kurejea Dar es Salaam. Kesho nzima tutashinda Mbeya tukifanya mazoezi ya recovery pale Mbeya. Jumanne usiku tutaanza safari ya kurejea mjini Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kujiandaa sasa na mechi nyingine ambazo ziko mbele yetu.
Na kambi itakuwa wapi mara baada ya kutoka huko sasa? Maana yake sasa hivi ni safari ya kuelekea kwenye dabi yenyewe. Kambi inaenda wapi? Zanzibar au Bagamoyo tulikozoea kusikia?
Tumecheza na Giant Africa Raja Casablanca, kambi kwa Bunju, kambi ilikuwa Mbweni. Hatuwezi kwenda kucheza na Yanga tukahama kambi. Kwa hiyo kambi yetu itakuwa Mbweni. Ikitokea tukaamua kubadilisha mazingira kwa mahitaji ya timu tutafanya hivyo, lakini mpaka sasa hadhi yetu ni kwamba tutakuwa zetu pale Mbweni. Sisi ndio timu ambayo tuna kambi nzuri, kambi bora, hostel za kisasa kabisa, wachezaji wanakaa, wanaenjoy, wanakula maisha, kila mtu na room yake, yani maridadi. Hawaishi kama boarding school, wanaishi kama kambi ya mpira wa miguu. Kwa hakuna haja ya kuhamahama.
Mashabiki wa Simba kuelekea kwenye dabi wana wasiwasi na kutokuwepo kwa Kapombe. Kapombe anaendeleaje mpaka dakika hii?
Shomari Kapombe alikuwa mapumziko ya siku chache na yameshapita. Ilikuwa ameandikiwa ukose mchezo huu dhidi ya Ihefu kule Mbarali na imeshapita hiyo. Maana yake ni kwamba timu itakaporejea kutoka kwenye mechi ya dhidi ya Ihefu, Shomari Kapombe atarejea, Henock Inonga Baka atarejea, Augustine Okra atarejea. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wana mapumziko mafupi hapa watarejea sasa kuja kuanza maandalizi ya kuelekea tarehe 16 yetu.
Kwa hiyo unawatoa unyonge mashabiki wa Simba na kuwatoa hofu kwamba wasiloe yale majembe yao yapo yatakuwepo kwenye dabi.
Yaani hata kama wanakosekana, Simba tuna timu, tuna wachezaji wenye uwezo wa kucheza kila mchezo, wenye uwezo wa kucheza mechi yoyote ile. Kwa hiyo wala wasiwe na mashaka, lakini kuondoa wasiwasi zaidi, Shomari Kapombe atakuwa pale, Shaba Zibu Junior atakuwa pale, na kila mmoja atakuwa pale, Aishi Manula atakuwa pale, Henock Inonga Baka atakuwa pale, Mwamba Kanuti Saido yuko pale.
Umemsahau Sawadogo atakuwepo naye.
Wadogo atakuwepo, unampenda eh?